Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Joel Complex na TM mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Na ukikuja hapa Jumanne, Jumatano mwezi wote tutakuwa na ukombozi ya kifamilia. Kuja mahali hapa na ujitayarishe ukombozi, na Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana, ujumbe ambao ulikuwa unaendelea ya kwamba tutembee na uwepo wa Bwana, tumpende Bwana ndio tuweze kuwa pamoja na yeye katika maisha yetu. Na ndio unakutaka watu wachoyo ni maskini sana. Wewe fanya utafiti. Watu wachoyo ni maskini sana.
Sana
Juu Mungu habariki. Ukiwa mtu wa kuachilia inakujaga sana. Ukiachilia inakujaga Hata Biblia inasema ule mkono unaonyoshwa ndio unabariki.
sana.
Sasa wako utabarikiwa nini na unapeanaga hivi hata unasikia kai hiyo nimetupa.
Nabarikiwa.
Hata ya Mungu ni kutupa, ni kutupa unatupaga. Hata hutaki kutoa. Unasikia kuna watu hapa hata nahudumiaga. Anasikia kutolea Mungu na ni Mungu amempatia. Anasikia hiyo usiku atakufa. Anaendaga anahesabu usiku ile mahasara ako naye. Mahasara kwa Mungu. Na Mungu anasema hiyo ni hasara, hata kusema asante ni bure kwa sababu utaitapika. Ambia mwenzako, wewe umesaidia nani wewe? Wewe umesaidia nani wewe? Wewe tangu uzaliwe umesaidia nani? Ni watu wangapi umepatia chakula wewe? Wengine hapa, wacha niongee ukweli. Wacha iwe hii neno iwe ya leo. Si ndio? Wewe wengine hapa wametoa chakula imekaa kwa friji miezi 3. Kwa sasa wanatupa kwa bolea. Na watu hapa wanakufa na shida hapa. Hataki kuona mwingine akikula. Hapa wako hapa. Mwingine unga inaharibika, inabadilisha rangi inakuwa ya green. Ikifika ya green anatupa nje kwa bolea. Enda kwa takataka ujue vile unga imetupwa mingi. Ni watu wa Jesus wameokoka, wanaenda mbinguni. Na ndio Yesu akasema nilikuja kwenyu nikiwa na jamu nilinyima chaku. Unafikiri Yesu utamuona akikuja mimi ni Yesu? Yesu ni huyo mko na yeye. Huyo huyo anakuja na njaa. Huyo unafukuza huyo, huyo unamuona kiraka unamdharau. Huyo unamuona maskini unamdharau wewe. Hiyo ndio mtu ambaye Yesu alikuja kwako na njaa ukamunyima wewe. Nilikuja kwenyu na njaa? Pengine hata hiyo shokora, huyo shokora unaonaga hapo, huyo ndio Yesu. Yesu anaweza kuja kama shokora na akuje kwako na njaa, ako na njaa sana, akwambia nipatie kitu, umkatase, umunyime. Lakini amekuja kama chokora. Yesu atakuuliza nilikuja kwako ukaninyima. Utamuuliza ni ulikuja lini kwangu Yesu? Atasema yule mdogo uliona pale alikuwa na uchafu, ndio mimi. Ndio mimi. Ndio mimi. Yule anapatia maskini anakopesha Mungu. Anakopesha Mungu. Kuna watu hawa wanasaidiana juu wako nazo. Lakini hawezi saidia ule ako chini, anashindwa anasaidia huyu ananipeleka wapi? Huyu hata nikimsaidia ni hasara. Lakini Mungu anasema huyo unapea umekopesha Mungu. Ambia mwenzako umekopesha Mungu. Sasa wewe ulikopesha Mungu lini? Hii ni mafundisho. Ulikopesha Mungu lini? Wewe ulikopesha Mungu lini? Uliza huyo mwenzako. Wacha nikuangalia na macho ya huruma. Mimi usinikopeshe, kopesha huyo. Mkopeshe. Ulikopesha Mungu lini wewe? Si yeye umkopeshe, ukimpatia umekopesha Mungu. Umekopesha nani wewe? Wacha fanya kichwa hivi. Mimi nasema ukweli. Hiyo ndio mzuri, hiyo ndio itafurahisha Mungu. Wewe unataka ikufurahishe, haitakufurahisha, lakini itafurahisha Mungu. Umekopesha Mungu lini? Hiyo imewashida, hiyo imewashida. Na mnasema nyinyi si washoyo. Na mnasema nyinyi umekopesha siku gani? Mungu. Haya, ingia kwa hiyo neno ingine tulikuwa tumesoma kitabu cha Methali
Kitabu cha Methali 8:17.
8 kuanzia mstari 17.
Nawapenda wale wanaonipenda,
Napenda wanaonipenda. Napenda. Sikia, Mungu anasema ninapenda wale wanao, si watu wote, si watu wote.
nipenda
Nyinyi wote ni watu wa Mungu, lakini kuna watu watoto wa Mungu na kuna wale watu wa Mungu, lakini anawapenda juu wanampenda. Kuna tofauti.
wanampenda.
Tunaweza kuwa sisi ni watu ya Mungu, sisi wote. Why? Unakutaka na unajua kitu moja, kuna watu neema yao kwa Mungu ni kubwa sana, wengine hawana neema. Kuna wengine baraka yao inakujaga automatic. Na kuna mwingine lazima alipe gharama kubwa sana kabla apate.
Mambo yake yote ni kung'ang'ana, ni kung'ang'ana.
Kung'ang'ana.
Eh? Ni kung'ang'ana. Yaani kitu na kabla upate hiyo kitu utang'ang'ana ukose kuamini. Lakini kuna watu wanapendwa na Mungu sana. Na ndio Mungu akasema ninapenda Yakobo nashukia. Si ya kwamba anashukia Esau, alipenda Esau. Si kwamba hakuwa anapenda Esau. Nani alikuwa amebarikiwa katikati ya Yakobo na Esau? Ni hakuna, si Yakobo. Wewe ni shauri yako. Yakobo alibarikiwa kwa jina mzuri na Mungu.
Esau ndiye alibarikiwa.
Esau ndio alibarikiwa. Mali ilienda kwa Esau. Yakobo roho yake iligusa Mungu. Sema iligusa Mungu.
Iligusa Mungu.
Sasa wewe nataka nikuambie, ukitaka leo mbingu uguse Mungu, lazima umpende. Sema kumpenda. Si kumpenda na maneno.
Kumpenda.
Tumeona Musa, yeye alipenda Mungu mpaka anaenda anapiga Mumisri kwa sababu ya watu wa Mungu. Wewe upendo wako na Mungu inaweza kuwaje? Sababu Mungu anasema napenda wanaonipenda. Wewe unampenda Mungu na njia gani? Ni mdomo? Ni kurukaruka hapa? Eh? Ni kusifu? Ni kutoa ushuhuda? Hapana. Unapenda Mungu kivipi? Ukisema ninapenda Mungu, umempendaje? Wewe Mungu akikuja kwako, acha Pastor Mwai, ndio nini nikikuuliza utanitakaja? Unless Mungu aniambie umenitakaja. Wewe Mungu akikuja kwako akuulize unanipendaje, utamrudishiaje? Unampendaje? Akikuja kwako akuulize, ah, my brother, naonaga uko Jesus Winner, na kuonaga pale kiti ya mbele, na kuonaga pale katikati, na kuonaga pale juu, na kuonaga pale nyuma. Wewe unanipendaje? Utamwambia unampendaje? Wewe utamwambia unampendaje? Wewe utamwambia unampendaje? How do you love your God? Juu anasema napenda wanaonipenda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi pendwa na Mungu sisi wote, lakini hata kama tumeokoka tunaenda mbinguni, mbinguni tutaenda, lakini kuna wale Mungu anapenda. Na hawa anapenda, kuna kile anawapatia, tutasikia. Soma hapo chini. Angalia.
Wanaonitafuta
Wanaonitafuta kwa bidii unipata.
kwa bidii unipata.
Nikuulize, kutafuta Mungu unatafuta Mungu kivipi? Wewe unajua kitu moja, ukitaka kujazwa na Roho Mtakatifu kuwa muombaji. Ukitaka kuwa mnabii, kutafuta Mungu na utakatifu na kuomba na kufunga. Amen. Lakini ndio Mungu sasa kwa sababu anasema tumtafute tutamuona. Unatafuta Mungu na njia gani? Utamuona kivipi? Kwa sababu kama ni maombi italeta mambo ya maombi, mambo ya vipawa, mambo ya mapepo kwenda na ile ingine. Naye sasa unataka kutafuta Mungu, unataka kubarikiwa, utamtafuta na njia gani? Sababu kila jambo liko na njia ya kutafuta Mungu. Wacha tuongee ukweli. Unatafuta Mungu namna gani? Eh? Unajua kuna njia nyingi za kutafuta Mungu. Kuna kuomba ni kutafuta Mungu, kusifu ni kutafuta Mungu, kuomba, kufunga ni kutafuta Mungu. Amen. Lakini hata baraka zako na Mungu, na ndio mpelekana kwa baraka zako, lazima ujue kutafuta Mungu.
Mungu.
Lakini kuna jambo hatujui kutafuta Mungu. Amen. Kile kitafanya wewe my brother, Mungu anakupeleka kwa baraka zako hivi, lazima ujue kutafuta ndio ubarikiwe, ndio ujue Mungu vile atakuinua mpendwa, kwa sababu utaishi hapa na uangalie sana sana.
Mungu.
Na mimi niseme ukweli, na ni ukweli, wale watu waombaji sana na wanajua kufunga sana, wengi ni maskini. Juu walipewa kipawa ya kufunga na kuomba. Amen. Amen. Lakini ikifika hii mambo ingine, hakuna, hakuna, hakuna. Wewe angalia hata hii iko na kitabu hii. Juzi imepata zaidi ya milioni 3. Angalia kitabu vile iko. Na hii afukagi hajui kufuka. Huyu utamuulize, muulize alifuka lini? Muulize. Muulize alifuka lini? Na asikudanganye. Kufuka wiki moja akwambia alifuka lini? Hajaifuka. Amekwambia hivyo. That's the truth. Wewe hata ukifuka wiki 5 utafuka. Lakini go kitu. Ni mzuri kuongea ukweli. Ni kufundisha. Umefuka mara ngapi? Ha? Mara ngapi? Kuria, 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 kuria. Kukura, kukura. Simama. Kwanza wewe ulikuwa umefuka sana last time. Na unajua ulifuka kwa nini? Haukufuka Mungu akuje abariki kanisa. Ulifuka ndio yule msichana anaitwa Mary akukubali. Ni ukweli au ni uongo? Ni ukweli. Umefuga wiki mzima, Mungu aliniambia wewe kufuga kwako Mary, Mary kai anikubali Mungu guza wewe.
Soma, soma.
Wanaonitafuta kwa bidii unipata.
Wanaonitafuta kwa bidii unipata.
Utajiri na heshima biko kwangu.
Utajiri na heshima ziko kwangu. Utajiri. Sikia, na mtu asikwambie hata kwa Mungu kuna umaskini.
Utajiri
Ni Pastor Boy amesema. Anasema utajiri na heshima zinatoka kwa nani? Kwa Mungu.
kwangu.
Unapomtafuta, wacha nikuambie ukweli, ukitaka baraka za Mungu utafute hiyo baraka. Nimekuambia ukitaka kuwa na kipawa ni kuomba na kufunga. Ukitaka kuwa muimbaji hiyo hata ni kufunga. Ukitaka kwenda mbinguni ni utakatifu. Ukitaka baraka za mfuko ni kutoa.
Yes.
Ni kufanya nini?
Kutoa.
Watu wengi hapa wamebarikiwa, lakini hiyo pesa inakujaka kwa muda kwa sababu hawapendi nani?
Mungu.
Mungu. Hawapendi Mungu. Sasa wewe unapata pesa lakini haina heshima, haiheshimiwi sababu inakuja inaenda. Watu wanakuwa kwa nini wengine unakuta mambo yao yote ni ya baraka, inaendelea, anaheshimika, anabarikiwa, anainuliwa kwa sababu anatafuta Mungu na moyo wake na roho yake haina uchoyo, haina uchoyo, anatolea Mungu naye Mungu anazidi kumbariki.
Wote. Uchoyo.
Lakini ni kwa nini? Kwa sababu kila njia inaleta baraka. Kwa sababu Mungu anajua wale wanampenda, si kumpenda na mdomo, si kumpenda na mdomo. Kuna watu wengi hapa. Mwingine, wacha niwaambie ukweli. Juzi ametumiwa 10 million. 10 million. Sasa nikamuuliza juzi pale, ulitoa pesa ngapi? Ngiri 5. Elfu?
5.
Ni wangapi walikuwa hapa nikimuuliza? Unajua mnaweza sema pastor anaongea, alikuwa hapa. Akaniambia alitoa elfu ngapi?
5.
Out of 10 million alitoa 5,000. Wajameni, hiyo ni kupenda Mungu. Mungu anakupenda, yes, lakini wewe haumpendi. Kuna watu nimesema wako na neema ya Mungu, lakini hiyo neema wamekataa kuitumia mzuri. Mimi naambiaga watu, mtu ya kupeana apeanage kwa sababu ni milionea. Na usidanganywe na mtu akuambiage wakati nitabarikiwa nitakuwa na pesa mingi nitakusaidia. Uongo. Hiyo ni uongo.
Uongo.
Hata Mungu hawezi ukamtolea juu umepata milioni 1. Mungu utamtolea hata wakati uko na shilingi 5. Hata wakati uko na 10,000 utatolea Mungu.
Yes.
Hata wakati uko na shilingi 10 utatolea Mungu. Kwa sababu kuna kitu ya Mungu iko pale na unapenda Mungu wako.
Yes. Yes.
Mtu mchoyo hata asikutakaje. Kuna vijana hapa marafiki zangu na waulizaga ndugu zangu, nataka na nyinyi hata kasoda mwezi ninunulia. Hiyo ni msaa tu nawapigaga, wananiambia uko wapi? Wananiambiaga wewe mzito. Mzito wewe uko na kitu wewe. Nauliza sikatai, lakini hata kasoda tukipata matajiri tutakuwa tukikununulia. Naambia nyinyi ni uongo. Nyinyi ni uongo.
Uongo.
Mtu anakupeaga hata wakati ako na kidogo, asikutakaje.
Kidogo.
Ati mtu akwambiaga mam, ati siku ile nitakuja dangapo, nitakuwa nikikutumia, na wakati alifanya hapa Kenya alikupatia nini? Hiyo ni uongo. Mtu anapeanaga kutoka kwa moyo.
Kwa moyo wako.
Hata Mungu anaonaga. Wacha nikwambie, ndio Yesu akasema yule hana atanyang'anywa ipatie yule ako nazo.
Ako nayo.
Kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa sababu yule ako na kidogo anahesabu kidogo yake, anasema sitapeana. Ni kweli? Yule ako na mingi anatoa. Sasa Mungu anamuongezea. Biblia inasema mzuri. Yesu akapeana mfano. Yesu akawa akaita watu wangapi? Watatu. Mmoja akapatiwa shekeli ngapi? Moja. Mwingine shekeli ngapi? Mbili. Mwingine watatu akapatiwa shekeli ngapi? Tatu. Yule wa shekeli moja akachukua pesa akaenda akaficha. Yule wa mbili akaenda akaifanyisha na yule watatu akafanyisha kazi.
Kazi.
Yesu akasema mwenye pesa alipokuja, yule wa moja akaulizwa pesa ile nilikupatia iko wapi? Akasema hiyo ilikuwa kidogo na nilijua ukikuja utakuja kuinidisha. Kwa hivyo iko wapi? Iko pale. Akaambia lete. Yule alikuwa na mbili akasema nilienda nikafanyisha kazi, sasa nitakupatia ikiwa ngapi? 4. Yesu akamwambia hata hii moja chukua. Kwa sababu wewe unahesabu umaskini wako, lakini umaskini wako Mungu anauhitaji. Soma Pastor Lava, soma.
Haya, tuendelee.
Soma. Soma.
Utajiri na heshima biko kwangu.
Utajiri na heshima ziko kwa Mungu. Utajiri na Ukitaka kutajirika, mpendo, ukitaka kuwa tajiri, na usiambie na mtu ati utajiri ni wa shetani.
heshima.
Hakuna utajiri wa shetani, utajiri ni wa Mungu, na heshima zote zinatoka Ukitaka kuheshimiwa na watu na Mungu akuheshimu, jua kumtafuta.
kwa Mungu.
Amen.
Amen.
Jua kumtafuta na bidii. Unamwambia Mungu, nataka kubarikiwa, nataka kuinuliwa. Ha, soma, soma, utajiri na heshima zinatoka kwa Jehova. Amen.
Mali ya kudumu na fanaka.
Mali ya kudumu Hebu achia hapo. Leo hatuendi haraka. Mos mos. Mali ya unajua kuna mali ingine inakuja inaenda.
Ya kudumu
Unaiona ndio hii na Hujaiona mtu amepata milioni 1 leo, ukimuuliza kesho iko wapi anakosa.
inaenda.
Mali ya kudumu na fanaka ziko kwa Jehova. Mali ya Yaani Mungu anakupatia mali inadumu.
Ya kudumu.
Yaani ukishika kitu hivi, hata ukishika 10,000, unajua acha niwaambie ukweli. Hapa kuna watu wanapatiwa mshahara ya 10,000 hapa. Lakini ile mambo wamefanya huwezi amini. Kuna mwingine hapa anapata 1 million, hata choo, sema choo hajajenga.
Choo.
Wako hapa. Wako hapa. Nani hapa anapata mshahara ya less than 20,000 na amejenga kwao nyumba ya mawe? Ainue mikono juu. Good. Simama, simama. Unapataka pesa ngapi? 18,000. Umejenga nyumba ya mawe? Good. Nyumba? Good. Good. Wewe unauzaka pesa mingi sana maplot. 200, 300. Umejenga nyumba? Hakuna. Wewe unauzaka pesa ngapi kwa siku? One day. 40,000. Huyu ni 20, wewe 40,000. Wewe hata choo, choo, acha choo, acha choo. Kitanda yako inaanguka ya kulalia. I'm talking the truth. I'm talking the truth. Unapata ngapi? Oh, tiga uigue. Unajua mimi nawaambia ukweli. Kuna watu hapa wanapata mamilioni, lakini ukiwauliza wako na hakuna, hakuna. Hakuna. Unapataka pesa ngapi? 11,000 na umejenga nyumba ya mawe ya rumu 3. Igua. Elfu kumi na 11,000. Amejenga nyumba ya rumu ngapi? Ha, unaona hii kanisa hii? Hapa, hapa. Kuna watu wamegusa mamilioni hivi hivi na mkono. Waulize hata choo hana. Niangalieni. Hata wengine hapa. Hii ni mzuri sana. At 40,000 per day. Yule 11,000 ako na nyumba ya rumu 3. Wewe hata kitanda. Stove ni kale kama inama hivi. Kalikatika umewekelea mawe chini. Wacha niongee ukweli. Si niliona kwa nyumba yako, nilipelekwa na Mungu. Nikaona Mungu alinipeleka. Baba, umejenga? Kwa sababu umepitia pesa mingi sana. Mamilioni tika kalaga tete. Hiyo sasa hiyo ukijenga huko na pesa. Hapa nyuma ile pesa umepitia ni ngapi? Tika kwa umepitia pesa ngapi? Mingi umefanya nini? Hakuna. Tide hao kigabate ndina mbeca, ndina mbeca. Hakuna. Unajua kitu moja nataka nikuambie ukweli. Kama unataka kutajirika, lazima ujue kusimama na Mungu. Na Mungu ukitaka kufungua mlango baki ya Mungu ni wewe kujua kutolea Mungu. Naye Mungu anawashiria kwako, anakupatia hata mawazo. Kuna mengine hapa hata wakiwa na pesa akili ilifungwa. Huyu brother ameongea, kuja hapa mkare, nimekuhudumia na kujua. Hata ukiongea pale nilikuwa nakumbuka. Sasa hiyo ulikuwa na kitabu lakini haikuwa na kitu. Huyu ameenda dunia mzima. Ameenda dunia mzima.
Dunia nzima.
Lakini ukimuuliza ajaitolea Mungu 10%. Umeshai shika.
Sijawahi.
Ulikuwa unashika mapesa ngapi?
Inashika na inapita.
Kama ngapi?
Mara ya kwanza nikikimbia nilishika 750.
750? Hiyo ni si 750, 750,000.
750,000. Nikaenda nikakimbia France. Nikapata 200,000.
200,000.
Lakini hata nguo sikununua.
Hata nguo hukununua. Na choo?
Mimi sijajenga.
I'm telling you the truth. Kitu moja nataka nikuambie, na usidanganywe na mtu. Kama wewe ni mchoyo utakufa na uchoyo.
Yes.
Hata ikuje kwako Mungu atakufungulia Yesu na utaziona. Hata pengine wengine wanapewa juu Mungu aliwa promise, na juu Mungu hataki kukosa promise yake ikose kufanyika, atakupatia. Lakini kutoka hapo mambo inafika mwisho.
Mwisho.
Ndio nakuta watu hapa wanasema, "Guy, hujaiona mtu anashika elfu kirudi hana anaanza kufanya mkono hivi, na pesa yangu ilienda wapi? Kwani niliibiwa?" Anaanza kupiga mtoto. Uliiba pesa yangu na hajaiba. Hajaiba. Ukirudisha mawazo mzuri unakumbuka kuna pesa iliibi. Ni wangapi wameshaenda kakirudi akakuta hakuna kitu. Inua tu, inua tu baba, inua. Hata ukaona umeibiwa, inua tu, inua nikuombee, inua nikuombee, nitataka kuombea hiyo pepo tuikemee. Ni wengi. Baba wamekubali kuinua mikono yao. Sinaona inainuka tena. Siobi, siobi, siobi. Ni hiyo pepo tuiondoe.
Yes.
Hiyo pepo tufanye nini?
Iondoke.
Unasikia nikiwaambia ninaomba mikono inaongezeka. Siobi.
We ni baba yao utawasaidia.
Ah, ngoja kwanza. Hii ndio mawaidha. Utaomba lakini watabarikiwa lakini hawaleti. Ya Mungu. Na Mungu hana akujagi kuchukua pesa hapa, hana kazi inataka mbinguni. Hii ndio store. Madhabahu yake iko hapa. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sana nikuletee maushuhuda. Kuna huyu mama alikuja mahali hapa akiwa na kansa, na baada ya kuombea kansa amepona, sasa ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Lois Mwenda, nimeokoka asubuhi ya leo. Na huyu anaitwa Sara, ni my neighbor huko Ushago. Tumekuja kushukuru Mungu sana. Okay, nilikuwa namtembelea kwake, napata ni mgonjwa, mashida, hakuwa anagonjeka on and off, on and off. Venye tulikuja hapa, mtumishi wa Mungu akamuombea na akapewa anointing na amekuwa akijipaka na Mungu amemponya kansa. Tumekuja kushukuru.
Kansa.
Amemponya, sifa zirudie Mungu.
Endelee.
Mimi naitwa Sera Joki na mimi Mkikuyu.
Kabisa.
Sasa hapa nilikuja, mimi nakaa hapa, lakini nikuja hapa sikuwa wapi, sikuwa na kitu. Saa ile niliombewa, vitu yangu ikarudi, kwa sababu saba yangu hii kutokaga kitu, na sasa saba yangu iko na kitu.
Yes. Pigia Bwana Yesu makofi.
Na ngajenga tunyumba tudogo.
Ukajenga tu nyumba. Haya.
Pesa yangu ilikuwa inaenda hivi ikaenda hivi, sijui ilikuwa ikienda wapi.
Inaenda hivi na hivi.
Pastor akaniuliza, we pesa yako ilienda wapi? Nikamuuliza sijui. Vitu yako yote itarudi, na ilirudi. Sasa niligojeka gojeka matiti na ilikuwa kansa. Sasa nilikuwa gipaka ile mafuta tunapatiwa hapa, gabakaga gabakaga, lakini tulikuwa tunaombewa hapa mbele, tukaambiwa watu wa kansa wakuja hapa waombewe. Sasa niliombewa na mimi nilipona katika jina la Yesu, na mimi nitamwambia ule mgonjwa atapokea uponyaji, na ule hana kazi atapatiwa kazi.
Haya. Atapokea. Haya.
Na Mungu aniponya.
Amekuponya. Asante.
Mtazamaji, kuna mama mwingine alikuja hapa, alikuwa na asma ya miaka na sasa amepona, ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Kambua, nimeokoka na mpenda Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Nilikuwa nasumbuliwa na shida ya asthma 20 years. Nikatokea hapa, watu wakiitwa waombewe ninatoka. Hii mwaka sijaienda hosi. Ilikuwa ikifika tarehe 30 na ngojeka, pesa yangu iko inanisaidia. Hii mwaka sijaenda hosi, nashukuru Mungu, sio jambo la kawaida. Ninaambia Mungu ni asante. Ushuhuda wa pili, kwetu hakukuwa na amani, saa hii kuna amani. Kukuwa kuna kaa kitu ya ndamu, saa hii kuna ng'ombe na mbuzi. Ninashukuru Mungu, inagharimia mkono wa Jehova. Sifa na utukufu sirutie Jehova.
Asante sana, Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Francis Njiru. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Nimekuja hapa kushuhudia ukuu wa Mungu kupitia my sister ambaye alikuwa amekaa kwa ndoa miaka 19 bila kuwa na mtoto. Nikakuja hapa last year April kwa maombi na deliverance ikiendelea. Ile wakati kuliambiwa watu ambao hawana watoto, nikakuja nikasimama na imani kwa niaba ya my sister.
Kuja ile after maombi mimi tukamalizana. Sasa kufupisha, this year my sister January alijifungua mapacha wasichana.
Mapacha. Kanisa, pigie Yesu makofi mazuri.
Sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Na.
Mtazamaji wangu, na Mungu anatenda. Ningetaka niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, nataka nishukuru Wakenya wote au wale wote wamekuwa wakitazama hii kipindi yetu ya Mwangaza wa Neno. Kuna watu wamekuwa mashabiki wetu miaka yote ambayo nimehubiri hapa, miaka 15 wamekuwa mashabiki wangu. Nimehubiri hapa KBC hiyo miaka yote. Na washukuru wote kwa sababu mmetufuata kila wakati, kila mahali nikienda nasikia watu wanasema wanaoshi hii kipindi. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Ningeshukuru hata watu wa kanisa ambayo wamechukua mzigo wa kulipa hii kipindi. Sijawahi ambia watu watume M-Pesa, sijawahi ambia watu watume na paybill. Watu wa kanisa wamekuwa wakilipa kipindi. Na washukuru sana kwa upendo wao. Mungu awabariki kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikiambia serikali yetu na viongozi wetu ya kwamba tuachie, nilisema last week ya kwamba viongozi tuliwachagua mwende mkafanyie watu kazi, mwende parliament mpitishe ile mijadala inatakikana, lakini mambo ya kusimama na kazi ya Mungu hiyo tuachane naye, kwa sababu hatuwezi tukapatia Mungu kipimo chochote katika hali ya kumtolea. Kutoa ni kupenda kwa mtu, na vile Mungu amekubariki unawekea Mungu kiwango na vile amekubariki. Tafadhali tuachane na kazi ya Mungu, kwa sababu Mungu anapenda kazi yake na huwezi pigana na Mungu. Wacha nikwambie, hakuna mtu alipigana na Mungu akashinda, na hakuna mtu anaweza kibishana na Mungu. Utukufu ni wa Mungu na Mungu hawezi gawanya utukufu na mtu yoyote. Na najua kwamba wale watasikia na wasimame na Mungu, Mungu atawapeleka mbali na Mungu atainua. Na tufanyie watu kazi. Miaka inakuja na mnahitaji kura, na kaseme wale watasimama upande wa Mungu, Mungu atasimama na wao. Na kama utasimama na Mungu, Mungu anajua vile anakuja kufanya mwaka wa 2022, na Mungu atawabariki sana. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako na kushukuru na kuinua ufalme, na libariki jina lako na tukuze jina lako Jehova. Nasema ni asante kwa sababu ya upendo wako na ukuu wako na neema zako na fadhili zako. Na kushukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu mema, ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa miujiza. Na kushukuru kwa wale Baba wamekuwa wakitazama hii kipindi, na kushukuru kwa wale wamepona kupitia hii kipindi, na kushukuru kwa wale Baba wamesimama na hii kipindi, watu ya kanisa. Mungu wabariki wote na Mungu atende mema. Baba, nakushukuru kwa sababu umeponya wengi na utazidi kuponya, utazidi kuinua Kenya, utazidi kusimama na viongozi wetu wale wamesimama upande wako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na nimeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.
Sifa